Mafanikio yako yanapatikana kwa mtu fulani ambayo inawezekana bado hujakutana naye. Unapomsikia Mungu, watu wanasema Mungu yupo, atanisaidia. Mungu hatashuka kwa ajili yako, bali atamuumba mwanadamu ambaye Mungu atapitishia baraka zake kuja kwako kupitia huyo mwanadamu. Unapoona Mungu anasema kwamba na tumuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu, maana yake ameumba watu wawili. Kuna mwanadamu Mungu amemwandaa kwa ajili ya kuja kuharibu kile ulichopewa na Mungu, na huyo ni kwa sababu ya uasi wa shetani. Lakini pia kuna mwanadamu Mungu ameuandaa kwa ajili ya kuja kuhakikisha kile ulichopewa na Mungu kuja kukifanya hapa duniani kinatimia. Tafuta tu mikono ya watu watatu, tena inawezekana ambao hujawahi kukutana nao, hata usimguse, mwambie naona ukuu wa Mungu ndani yako.
Amina.
Unaweza ukakuta Mungu akakutendea jambo. Usitafute baraka za kirahisi sana. Ndio maana hata nyumbani unachukua jembe, unaenda shambani, unatembea. Mabadiliko ya maisha yana gharama. Hebu ingia gharama, usipate hizo baraka kutoka kwa aliye karibu na wewe.
Amen.
Tafuta mtu mwingine eneo lingine,
Amina.
mwinulie mkono tu kwamba nauona ukuu wa Mungu ndani yako. Hata kama wewe ni mgeni, ondoka kwenye kiti, zunguka, tafuta mtu, mwambie, hata kama humjui, yani wewe mwambie naona ukuu wa Mungu naye mtafuta ndani yako. Ugeni usikufanye ukakaa eneo hilo. Mwambie huyo mtu naona ukuu wa Mungu ninayemtafuta ndani yako. Alafu simama hapo hapo ulipo, inua mikono yako, mwambie e Mungu, niko mbele yako,
Hebu niko mbele yako.
najua kila ulipo, ndoto zangu ziwe sahihi, zilete matokeo sahihi,
Jambo sahihi. Ilete matokeo sahihi.
niishi maisha sahihi,
Niishi maisha sahihi.
nipate furaha sahihi, na niwe na uzao sahihi. Amen.
Amen.
Rudi kwenye kiti chako.
Amen.
Unaweza ukaandika mambo haya yakawe baraka kwako. Usikate tamaa kwa sababu kuna watu umeachana nao, na usikatishwe tamaa na watu ulioachana nao kwenye maisha.
Amina.
Kila mtu unayekutana naye kwenye maisha, Mungu anakuletea kwa msimu na kwa majira fulani.
Amen. Amen.
Yale majira yakiisha, haina haja tena ya kuendelea kuwa na huyo mtu. Na kuna uwezekano ukaachana naye kwa maumivu, kuna uwezekano ukaachana naye kwa migogoro, lakini tambua tu kwamba majira yangu sahihi ya kuwa na huyu mtu yameisha.
Amen.
Ukilazimisha kuendelea kuambatana naye, ndoto za maisha yako hazitatimia.
Amen.
Namba mbili, usiache kumtafuta Mungu na usiache kuwaamini wanadamu na usiache kujiamini mwenyewe kwa sababu tu kuna mtu mmoja alikuumiza kwenye maisha.
Amen. Amen.
Mara nyingi tunapoumizwa na watu, inafika wakati tunashindwa hata kuwaamini watu wengine. Duniani lazima ukutane na watu wakuumize ili wakupe fundisho, lakini pia wanaokuumiza wanakutengenezea njia kubwa sana ya wewe kuzidi kumwamini Mungu na kuwapenda wanadamu.
Amen.
Kwa kadiri wanadamu wanavyozidi kuumiza, unatengeneza kanuni kubwa ya kiungu. Unamwamini Mungu peke yake, alafu unawapenda sana wanadamu. Mpende mwanadamu, lakini mwanadamu usimwamini, muamini Mungu.
Amen.
Mwanadamu anaweza akabadilika muda wowote, lakini Mungu hawezi kubadilika kwenye maisha yako.
Amina.
Kwa maumivu ulionayo leo kutokana na jinsi ambavyo uliwahi kuumizwa na mtu yeyote kwenye maisha yako, yasikufanye ukawachukia na watu wengine ambao pengine wale ambao utashindwa kuwapenda, kuwa nao, kuwashirikisha mambo yako, ndio ambao Mungu amewaandaa wawe daraja kwenye maisha yako.
Amen.
Unajua kuna jambo moja ambalo linanishangaza sana kwenye Biblia. Yohana alitumwa kwa ajili ya kuja kuandaa mazingira ya Yesu. Lakini baada ya Yohana kumaliza kumbatiza Yesu, kazi yake ilikwisha. Na hata Yesu alipoambiwa kwamba Yohana amefungwa, Yesu hakuhangaika, aliendelea na mambo yake. Kuna watu umewaamini katika maisha, kuna watu unawategemea. Kuna siku hawatakutoa kwenye shida, kuna siku hawatakutendea yale unayoyategemea kutoka kwao. Jukumu lao la kusaidia litakuwa limekwisha, litakuwa limebaki jukumu la Mungu kukupatia tena watu wengine. Ndio maana baada ya jukumu la Yohana kuisha, Yesu alipewa kina Petro wakaendelea naye.
Amen.
Na wewe Mungu anakuandalia watu wengine sahihi ambao wanakwenda kusimama na wewe katika kutimiza ndoto za maisha yako.
Amina.
Katika maisha, unaposhangaa tabia za watu, anza kuishangaa pia tabia yako.
Amen.
When you wonder the behavior and the characters of others, wonder about your own behavior and character as well.
Amen.
And start taking care of your own behavior and character before you wonder the character and the behavior of others. Unapoishangaa tabia na matendo ya watu wengine na kusikitishwa nayo, kabla ya kulia juu ya tabia zao, juu ya mienendo yao, lia kwanza kwa ajili ya tabia yako na kwa ajili ya mienendo yako.
Amina.
Kwa katika maisha, ukimwona mtu anatenda mambo mabaya, ana tabia mbaya, ichunguze kwanza wewe pia tabia yako. Maana yake anza kujirekebisha wewe kabla ya kumrekebisha mwingine, na anza kujiombea wewe kabla ya kumwombea mwingine. Mara nyingi sana ni rahisi kuyaona makosa ya mwenzako kwa sababu umemuona alivyokuwa anayatenda, lakini ni vigumu sana kuyaona makosa yako kwa sababu ulipoyatenda uliyatenda sirini. Ndio maana ni rahisi sana kumhukumu uliyemuona anatenda kosa, ukasahau kujihukumu wewe ulipotenda kosa. Kwa kabla ya kushughulika na tabia unayoiona kwa mwenzako inayomfanya anashindwa kwenda mbele, shughulika na tabia yako ili na wewe uzidi kwenda mbele zaidi. Maisha yametawaliwa na vitu vikubwa viwili, furaha na hasira. Hii ndiyo misingi mikubwa ya maisha ya mwanadamu. Ukiona una furaha, ujue mambo ya kukutia hasira, kukuumiza yako njiani yanakuja. Na ukiona umeumizwa, unaingia kwenye hasira, ujue pia furaha ipo njiani inakuja.
Amen.
Hali yoyote unayoipitia leo ambayo imekuumiza kwenye maisha, yawe ni magonjwa, uwe ni umaskini, yawe ni madeni, chochote kinachokuumiza, mwisho wa hicho kitu kinakupa hasira. Na kadiri unavyozidi kukasirika kutokana na hicho kinachokuumiza, ndo kadiri mbele za Mungu unavyozidi kuwa mpumbavu.
Amen.
Na Mungu huwa hashughuliki na mtu aliye mpumbavu. Maana yake ni kwamba jitahidi siku zote kinachokuumiza kiwe ni chanzo cha kukuweka karibu na Mungu kwenye maombi, ili furaha iliyo mbele yako iweze kutimia mapema.
Amen.
Usithubutu katika maisha yako kuruhusu mwili wako kutawaliwa na hasira ya mambo uliyotendewa na mwanadamu, ukazuia furaha inayokuja mbele yako.
Amen. Amina. Amen.
Kila palipo na maumivu kuna mafanikio yanakuja mbele yake,
Amen.
na kila palipo na ugonjwa kuna uzima unakuja.
Amina.
Jitangazie lile linalokuja ili liondoe hilo ulilonalo leo.
Amen.